Pia mwakilishi kutoka DFID wamezungumza kwa mapana, lakini pengine mimi nitazungumzia hatua ambazo tumezichukua kama mwendelezo wa utekelezaji wa program hii. Tumeona mafanikio, tumeona kuna kuongezeka kwa ufaulu katika shule zetu za msingi na sekondari. Wanafunzi wengi wanafaulu shule za msingi kuingia sekondari, lakini wengi pia wanafaulu sekondari kuendelea na shule. Lakini katika kufaulu kule bado kuna changamoto ambazo tumeziona katika utekelezaji wa program. Kwa mfano, tumeona pamoja na kwamba kuna watoto wanafaulu, lakini bado wapo wengine tunawapoteza hapo katikati. Sasa sisi kwa mkoa wa Lindi tukasema pengine tuanze na watoto wa kike. Tumeona tunapoteza watoto wa kike wengi, bado tuna mimba za watoto wa kike wa shule za msingi na wa shule za sekondari ambao wanashindwa kumaliza masomo yao pamoja na kwamba wameanza. Na lengo la mradi ni kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaanza shule lakini wanamaliza masomo yao. Kwa hiyo kupitia vikao vya wadau ambao ni sehemu ya utekelezaji wa mradi huu, tuliona hao watoto wanapotea na tukaja na program. Nadhani mtakuwa mmesikia kwamba kule kwa mkoa wa Lindi mwezi wa pili mwaka huu tulikuja na kampeni inayosema tumsaidie akue asome mimba baadaye. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba mtoto anayeanza darasa la kwanza anamaliza darasa la saba, lakini anafaulu, anaingia kidato cha kwanza, anamaliza kidato cha nne, anakwenda kidato cha tano, lakini mpaka anafika chuo kikuu. Hilo ndio lengo letu. Na katika kufanya hivi, kwa sababu tuliingia tukajiuliza, tulikwenda tukauliza, tukazungumza na watoto wale, kuwauliza kwamba hivi ni kwa nini watoto nini kinawafanya pengine mpaka mnapata ujauzito hapo katikati. Watoto wale walitueleza, wakasema wengine ni ile swala la umbali mrefu kutoka nyumbani kwenda shuleni. Kwa hiyo hapo katikati wanapanda bodaboda, mabodaboda wale wana rubuni, watoto hao wanapata ujauzito. Kwa hiyo wenzetu wa manispaa ya Lindi sasa wao wamekuja na program ya kuwasaidia watoto hawa ili waweze sasa kwenda shuleni wapate usafiri. Kwa hiyo wametenga fedha kwa ajili ya kununua mini buses ambazo zitakuwa zinahudumia watoto. Saa 12 mpaka saa 2 asubuhi zitakuwa ni kwa ajili ya kusafirisha watoto kuwapeleka mashuleni. Halafu baada ya saa 2:30 zitafanya kazi ya kawaida, lakini saa 10 tena zitaanza kutoa watoto wale shuleni kuwarejesha manyumbani. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa wa kike wanasoma na wanapata hiyo haki yao ya msingi mpaka wamalize shule kwa kiwango kile ambacho